Kilichopita pa Bugo Sud, kijana Makasi aliitisha haraka Bi Margarita akimwonyesha barua ambayo watu wenye kujisifu kulunguza santre kwa kuharibisha mradi ya kugharamia vijana walioondoka ndani ya vikundi vya kijeshi. Ila kwa mshangao wote, Makasi alisema kwamba anatambua hiyo ni mwandiko ya mwenzake Kivumu. Pia Chuma na Mtoni waliamua kuoana kwa siri, ila Mtoni anabaki na wasiwasi akijiswali namna gani wataishi. Je, unahitaji kuelewa tendela namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Chérie, nani mwenye anaweza gonga hivi hapa? Bajirani wa mwe quartier wala nani?
Yo, Sheri, acha niangalie ni nani.
Ah, okay. Wende angalia basi kwanza, mimi nabakia humu mshamba.
Sawa.
Ehe.
Mana yanje.
Mina banasa.
Jambo mama Tabu.
Koma bala mukoshi.
Yo, Mungu wangu we.
Nani mamako? Shi mulozi we. Mtoto wangu Chuma iko wapi?
Yesu we.
Unamfungia mule chambre? Sasa kama haujue, leo mimi nakia maliza bulozi yako yote.
Mungu wangu.
Ile chupa ulitia kama mtoto wangu mimi nakia ichoma leo hii. Leo taona gisi mimi naichoma.
Yesu we.
E, na mimi nakwambia kama hapa tuko kubudongo ya Bugo.
Mungu wangu.
Na bulozi ya kwenu Irusangi haitakuwa na nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Eh? Mama? Unakia fanya nini hapa?
Asa nini?
Kwanza ulifika hapa, ulituvumbua hapa he.
Chuma mtoto wangu.
Mama?
Chuma mwanamke gani molioa huyu? Unaona kisi kizimga lako ananipiga kofi mpaka meno yote nanitingizeka mkinywa.
Ema, nani alikupiga? Munisikilie kwanza. Mimi nilikupiga?
Unipige sai we.
Hey, Mama Tabu, mimi najua kama haunipende juu niko étrangère.
Haunipige?
Natokea ngambo ingine ya mipaka, lakini sikukuwa najua kama unaweza nitungia bongo ya pata hapa msekonda moya.
Chuma mtoto wangu. Unasikia kisi mwanamke ananizarau mbele yako na useme hata kitu.
Nani mie kwa jina la Yesu.
Niseme nini?
Aseme mimi niko msema bongo kabisa.
Sheli Chuma, nadhani ulikuwa mule mushambi.
We chérie. Ndiyo.
Eske ulisikia ugomvi?
Sinjo mimi naishiwa.
Na kula pia walai ni bongo. Mimi naweza anza ye kupiga mama yake na bwanangu. Hey.
Nani mama yake na bwanako? Shi, mimi siwezi itika mtoto wangu awe kizimungala saa wewe na nikingali mzima. Niko nakuambia leo njoo ndakufikisha mwisho.
Ah.
Mwisho njoo tafika leo.
Yesu we.
Ewa, asa lakini mama, sujishimie lakini kidogo.
Nije kwa niambia nijiheshimie mbele ya kaka bibi yako, si vile?
Mama, lakini bibi yangu njoo kuleta kizimungala mbele yangu, hata kama upendi mutu, eh?
Shi.
Njoo anze mchafula tu hivi mbele yangu.
Chuma mtoto wangu. Mimi najua vyote vyenye uko unaniambia hapa vitoke mkinywa yako mtoto wangu. Ni bulozi tu ya mtoto mwanamke ashaka kukulisha na njoo maana hauwezi sikia hata mashauri yangu.
Ah. Unaanza ongea mbone vya mingi.
Hauwezi sikia shauri yangu tena.
Lakini mama, tungali bagenyi mwa hii quartier. Utatuma bajirani wanakia tuyalia hapa lakini.
Chuma mtoto wangu. Siku ngapi hii silale?
Juu ya nini?
Nilisha kutafuta fasi yote. Paka nizani ulikufaka mule mu centre ya demobilisation kwenye unatumikiaka. Kumbe nilikuwa najitesa bure bure. Na uone hata ile yote juu ya bulozi ya mtoto mwanamke we.
Bulozi gani mama lakini, eh?
Chuma, chunga tu.
Ah, sasa mama, lakini hata na wewe peki.
Chunga. Chuma.
Paza mama.
Mimi ndio kupandisha mabega.
Hapana.
Sawa? Kazi ulikuwa unategemea ile iliisha juu centre ya demobilisation ililungula. Na ungelijua kama hapa bakizimungala ya waetranger ndio walilunguza, hawezi sema.
Hauna preuve kwa wapi?
Play wewe ilikuwa ni kumaliza Bugo mzima lakini bakashindwa. Lakini wewe mtoto wangu umoya, unajifungia tu kwa umoya.
Sasa mama, uko unasema hivi vyote juu mwisho ikuwe nini? Eh? Utafaidika nini apres hivi vyote? Bengine wazazi kwanza wao wanafurahiaka wakati mtoto wao anaoa.
Shia, mie tabu nifurahie wakati mtoto wangu anadanganyika kwa waetranger.
Si bibi yangu.
Siwezi hata. Chuma, kama mie njo mama yako nilikubebaka miezi 9 mutumbu yangu.
Eh?
Nikakunyonyesha miaka 2 na nikakukomaisha mpaka hapa kunafikia.
Eh? Binakuwa.
Pita rudia kunyumba juu sai sitakuacha na hii nyoka mwa hii nyumba.
Mama, vitu gani lakini uko unaongea hapa?
Niko mimi nasema
Eh? Hapa kwenye uko sai ni kwangu. Mimi siko tena mtoto kidogo.
sitakuacha humu.
Niko na uwezo ya kufanya chaguo yangu ya mipeki. Nilisha chakula mtoni na njo wangu wa kufa na kuzikana. Na haiko hata weye au mtu mwingine njo mutanibadilisha chaguo yangu.
Mungu wangu we. Mimi naona balikugusia chini ya chungu kabisa. Mutoni ibulozi ya kule kwenu Irusangi. Yenye ulikulisha mtoto wangu mpaka nafikia kunisahabu hivi. Usizani naishie hapa. Tutajua kama bulozi ya mababu ya kwetu wala ya kwenu Irusangi njo ya nguvu.
Na tena mimi naandika mafaute. Nini haendeki? Depuis asubuhi sifiki hata kujiconcentre. Siwezi hata kuandika phrase mzima bila faute d'orthographe. Oui.
Chérie?
Oh, mwalimu.
Oui.
Ah, karibu sana.
Merci sana chérie. Mi nadhani présence yangu haita kudéranger.
Hapana hata.
Ah. Ok, vraiment unisamee sana kwa namna kuchomokea asubuhi asubuhi ku bureau yako bila kukuprevenir hata.
Oh, c'est pas grave.
Ah. Nilikuwa na besoin sana nikuone chérie.
Ah. Bon, de toutes les façons, hakuna vya maana vyenye kwafanya sai.
Ah, ok.
Eh. Nikoroge tasi ya kafe wala chai?
Bon, ya café s'il te plaît.
Okay.
Eh, nione kama itanituliza kidogo.
Sinon binende kai.
Chérie abiendeke.
Eh?
Na kama niko hapa saa hii, njoo nikombe msamaha vraiment.
Mm. Oh.
Jana sikuréagir hata bien, maana niliréagir mubaya sana chérie, pardon, pardon vraiment.
Ilieleweka. Ufikie kureagire vile.
Ah, unajua chérie, mwakili yangu nilikuwa najua tu kama maki musiku chache tu hapa tutakuwa pamoja, tunikala nyumba moja, tunakuwa bien.
Bandu.
Sasa ile saa uliniannonce kama jamaa yako iliamua kususpendre ile cérémonie ya dot juu ya usalama mdogo.
Eh.
Ah, nakwambia wangu, nilikosa amani, akili kavurugana, maki mpaka sasa siku hata bien basi.
Eh.
Vraiment chérie, unisamee sana kwa réaction yangu ya jana, sikuréagir bien.
Usijali chéri wangu.
Eh.
Haiko epeke tu njo ile nouvelle ilivuruga akili.
Kweli?
Ndiyo.
Eh.
Hata na mie siko gisi mnakuwaka. Depuis asubuhi sifikia hata kujiconcentre mukazi. Imagine.
Ah, chérie. Ah, ça. Malheureusement hatuna choix.
Ah.
Kitu moja tu yenye kulomba, tujikaze tusali sana. Tuone kama hii situation itajirétablir mbio mbio. Juu hivi ni grave.
Eh.
Ah.
Na kupitia hizi mabari zeni kwa sikia kumitandao ya kijamii, nishogopa.
Eh.
Eh.
Haiko tu peke.
Siwazie kama hii situation itaweza rudia bien hapa kesho kesho.
Non, s'il te plaît chérie, hein? Tujikaze kuwa positif. Vitu vitakuwa bien msiku za mbele. Chérie, ukuwe na imani. Haiko vile.
Naweza furahi wasikwe vile.
Commandant Kalashi, nilisoma rapport yenyewe ulinifanyia juu ya enquête ya incendie ya centre de mobilisation.
Bi Margarita.
Nikoko binye sikusikia mzuri.
Bo ni kweli Bi Margarita, unaweza sema vile juu ni haiko rapport final. Niliona kwa haraka haraka nikafanya vile mbio mbio nikakutumia juste ma grande ligne.
Lakini Commandant Kalashi, ungeniambia tu kama uyamaliza pale kunitumia vitu isielewe. Eh? Document yako haiko hata clair.
Oh, désolé.
Bo, sawa basi. Nielezee basi enquête nafikia wapi?
Bi Margarita, mpaka sai hatujapata mwenye anahusika kabisa na ile incendie ya centre ya demobilisation.
Abo?
Lakini na ile piste ya kusema kama inawezekana kuko mabombe zenye ziliexpose mule mucentre, sawa vile watu biko wanasema ni bongo mtupu. Centre ililunguziwa, lakini hakuyakuwa hata cartouche moya ndani wala alama ya bombe.
Sielewe mafasirio yako mzuri kabisa.
Haunielewi Bi Margarita?
Sikuelewa hata kidogo.
Mama usiniambie kama na wewe uko na ngwani nikwambie saa vile vile watu biko wanasema sema. Aseme ni wale wakimbizi walikuwa mule mcentre ya demobilisation ndio waliilunguza.
Bon, hapana Komanda Kalashi, me ni juu so, angalia kwanza hii barua wewe peke, soma hayo.
Barua utuone kwanza.
Eh, soma.
Ah bon? Kulunguza centre ilikuwa njo avertissement Bi Margarita.
Ah.
Nani aliandika hii barua?
Hii barua balikutanisha nao makasi mopitali.
Ah bon?
Lakini yeye peke alisema kama na reconnaître kama ni écriture ya mwenzake étranger mwenye balikuwa naye mcentre.
Kweli.
Eh, alisema ni écriture ya Kivumu.
Mimi najua ule Kivumu. Daire limufungaka wakati moya alipigaka lisasi mwenzake mkimbizi mkampi.
Ehe, njo ule.
Sasa Kivumu anaweza kuwa wapi?
Mbona mimi sijua kwenye iko, sijua kwa alikimbilia. Bon, kamata si barua.
Ndio.
Mimi nafikiri inaweza kusaidia kwa ile enquête yenye uko nafanya juu ujue kama Kivumu naye iko impliqué mu ile incendie au hapana.
Ya. Kama ni vile ukivumu hata niponyokia fasi. D'ailleurs, mimi najua nyumba mingi za bakaji ya Bugo zenye wale bakimbizi walikimbilia kama wakati ile centre ya demobilisation lungulaka. Habata niponyoka leo.
Commandant Kalashi. Mi sikutume ndo tese batu kule, wende nyo ufanye enquête ya kweli bila kaone wala ubaguzi. Usende maltraiter ba étranger benye balipata fasi ya kukimbili. Kwanza ni neema kuona kwa watu benye balitika kuwapokea.
À vos ordres.
Eh? Nini ile kule nje Komanda Kalashi?
Attention, attention. Mimi sijui, tuangalie kwanza.
Angalia, mie nilishasema Kama mie njo ningali kiongozi wa hii region yote, hakuta kuwaka
Ndio.
Ndeko
tena incendie.
Tusikie. Ushangale.
Ona hii kijinga ya gari. Pima tena tosha moshi pale nikuoneshe kama mie njo kizimisha moto. Kwangu mi ndeko.
Kati ya nini?
anza sukula magari.
Hakuna miza ya maincendie. Ongeza tena tosha moshi pale nikuoneshe.
Maraba.
Mara ndeko ananimaliza. Maana gari yangu isitoshete na moshi.
Ngwani mutoshe pale masistemi venye anapendaka.
Vraiment, ananichekesha kweli.
Chef Ndako, mimi nasikia kama
Oui. Ya! Unasikia kama kuko ingine gari yenye natosha moshi kule? Kule kusoko ya kando kando ya mipaka.
ndio.
Ngoja mimi nishasema kama miza ya maincendie haitakuwa tena, mie njo dawa ya moto.
Mungu wangu we.
Ngoja ile mzee naisha.
Ndeko asikia tena uko namwambia anaenda. Ngoja kwanza nipime gari yeye alikuwa anashinda na sukula hapa wa.
Pima kwanza.
Ehe. Mama, mbona kwa sasa ndeko alimwangia mai muhimu tere. Inakatala waka.
Baba Papi, Baba Papi,
Na mie di mama papi unakufanya nini? Niache makelele di.
mbona uko unanisula na kitu karibu yangu?
Sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa ngapi? Haiko 22 hii. Kama mtu yuko kitanda, ni juu ya kulala, haiko juu ya kuzungumza maneno maneno. Haoni kama huko unanisumbua sumbua wewe. Haoni kama mimi nachoka di. Kama mtu anakunyamaza, acha utaongea naye sana.
Baba Papi, hatuwezi ishi hivi. Tunapaswa ongea kama kulikuwa mizozo kati yangu mimi na weye.
Kisha
Hapana kunisula. Uko tunafika unanigeuzia mgongo na lala.
acha kunisumbua di. Akosi unazaka niko mtoto mdogo juko unanipatia tu makonsei kila saa kila saa. Kwanza wewe na wale ba aventure yako ba mareno de couple. Kukora pondeana tu pile njoo mko unafanya kule.
Ah bon? Njoo vile unaweza sema leo Baba Papi?
Ndiyo. Basi kwa mwanamke gani wewe wakukuwa na shida kila mara nilikuwa napangia tu bwana gizo utamudomine. Sina bahati kweli lakini nilifanya Mungu nini jua. Kama mapapi.
Lakini Baba Papi, sio kwanza na kontrole langage yako.
Ngazi gani?
Haiko ikukuwa nafika humu naosha leo njoo ya lazima.
Toka pale kulewa wapi? Wakulewa napangaka maneno kumstari gizi niko nabisema hapa wewe.
Baba Papi, tulizana kwanza. Tulizana. Kwanza hata nilikuwa najiuliza. Eske hakubeba ile makuta yenyewe nilikuwa natia pale vile juu ya kuendelesha kujenga chantier yetu?
Unasabu jinga yako kwenyewe unafikia.
Iko sanjo za kwa jipa mora kule kwa bistro.
Hauna haya kutosha ile maneno mkinywa yako vraiment. Acha kwa nishuke kwa hii kitanda. Juu nataka nizoea sana. Mapapi, mie njoo unaita mwizi mie. Mie njoo unaita mwizi mie. Kichwa ya nyumba mie njoo unaita mwizi.
Baba Papi.
Jean tu mie njoo uwazie hivi vitu vya hivi vraiment. Ushanizoea sana mapapi eh. Fanya ange takupika humu.
Baba Papi.
Tajiletea shida humu.
Basi unataka niwazie nani? Tuko tumu mie na wewe.
Mie mwizi.
Nani mwingine anaingia kama maisha amra pale mimi na wewe? Baba Papi.
Mapapi, mapapi, nasema tena trop c'est trop. Trop c'est trop. Toka humu. Toka, toka humu. Sitaki tena nikuone humu.
Nini?
Sitaki tena nikuone humu.
Unataka nifukuza mwa usiku?
Kisha, kisha, toka humu, toka, toka.
Mimi sitatoka, niende wapi sasa?
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Chuma na mke wake Mtoni ambao walioana kwa siri walishtuka kuona Tabu ambaye alikuwa na maneno ya chuki na matusi kwa Mtoni na ndugu zake wa etranger. Chuma hakufurahia tabia ya mamaye Tabu, alimjulisha ya kwamba iko huru kuchagua mke mwenye anapenda bila kuangalia ni wa kabila ama uraia gani. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, maoni gani unakuwa nayo kuhusu ndoa kati ya watu wa uraia tofauti sawa vile Chuma na Mtoni? Unafikiri namna gani ndoa kati ya watu wasiokuwa na uraia moya inaweza saidia kwa amani mwa hii region?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.